Wa wilaya ya Nkasi Mheshimiwa Peter Lijualikali akifanya mkutano na walimu wa shule za sekondari na za msingi huko wilayani Nkasi kuwataka walimu kwenda kuwalinda watoto wa kike na kukemea swala zima la ukatili wa kijinsia na ndoa za utotoni kwa walimu hao.
Shule ya msingi, sekondari iko hapa, shule ya msingi iko hapa. Mwanafunzi anatoka shule ya msingi hapa anakuja hapa kwenye kata hiyo moja, wewe unakuja kumtoa hapa unamuoa mtaani hapa. Yaani mtaa huo huo mwanafunzi huyo huyo anatoka shule ya msingi kwenda sekondari, hajaripoti sekondari, wewe mwalimu unamuoa na unaishi naye kabisa. Na walimu wote mnajua na mnaona. Kwa hiyo ndugu meneja, kabla ya kuwapa hawa elimu ya kulinda, wao kwanza waanze ulinzi wenyewe kwanza ndio waanze. Hao. Wao. Kwa sababu mnaweza mkafikiri kwamba mnalinda watoto na watu wa nje. Yaani labda nyumbani, boda boda mtaani, wakati wenyewe ndio wanatafuna watoto. Na hapa na kesi mbichi, yani nyingine kabisa imeingia leo leo. Leo leo, yani hapa muda ule hapa, kama unaona hapa nilikuwa napiga simu. Ya mtoto. Mwalimu. Yaani ni bora jambo lifanywe na mtu mwingine lakini sio mwalimu. Wewe ndio mlinzi. Yule ni mwanao unamlea. Hivi mtoto anaanza tangu la kwanza unamwangalia, la kwanza, la pili, la tatu, unamvizia fikira tano. Kweli? Yaani unaona kaa ni unakumvizia hivi. Yaani yule akifika la nne tu naye. Kweli?
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Nkasi, mkoa wa Rukwa, mimi ni Emmanuel Sanga na hii ni Kakwale TV.